Maalim Kaisi TV ni channel inayokuletea mafunzo na mambo mbalimbali yanayohusu Uislamu. Itakufunza maadili yaliyokuwa mema katika jamii. Kinachotakiwa kufanya, usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment ili uweze kunufaika na kila kitu.
Fajamalaha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wakubwa wote mlioko hapa pamoja na wadogo wenzangu na wanafunzi wenzangu, tukiongozwa na mzee wetu, mlezi wetu, baraka yetu na fahari yetu Samaha Mufti, pamoja na meza yote iliyoko huku, nataka niseme neno ambalo mara nyingi tumelisikiliza kutoka kwa wanasiasa, na hapa baadhi yao waheshimiwa wako mbele yangu. Hawa wana mtindo wakitamani kulitaja jina la kila aliyehudhuria hadhara zao, na wakati ukawa hauruhusu kufanya hivyo. Hawa wana neno na sote tunalijua, na mimi natamani niliseme, itifaki imezingatiwa. Ukimsikia bwana amesema itifaki imezingatiwa, ni kwa maana ya kwamba anatamani kuwataja wote waliopo, lakini wakati haumruhusu. Kwa hiyo kifupi chake ni hicho, kusema tu kama itifaki imezingatiwa. Na mimi nimeizingatia itifaki kwa kumtambua kila aliyefika hapa na nafasi aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza namuomba Mwenyezi Mungu atubarikie kwa kuja hapa, atulipe kheri na thawabu nyingi kwa sababu ya daraja ya yule ambaye tumekuja kumkusanyikia mahala kama hapa. Watukufu mabwana na mama zangu nyote mlioko hapa, yako mambo mengi mno ya kuelezea kuhusiana na sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mimi najua na nyote mnajua sifa za Bwana Mtume zinatajwa, zinahadithiwa na sisi tunasikiliza sana, lakini nafikiri mimi kitu cha msingi sana kwa sasa ni kuchukua zile sifa tukaziingiza kwenye maisha, zile sifa tulizomsifu Mtume wetu Muhammad. Ujumbe wangu mimi mdogo hivi iwe sasa zile sifa tunatabikisha, tunatenda kama tunavyomsifu, kwa sababu ya indhari iliyotolewa na ndugu yangu hapa na akanitaja kwa jina Sheikh Abbas, Mwenyezi Mungu arefushe kubakia kwake. Mimi nimechagua sifa moja leo Bwana Mtume ambayo natamani tuishi nayo, ala wa huwa alkaram, ni ukarimu. Tujipambeni na sifa ya ukarimu, tujipambe kuwa na huruma na kusaidia wale wanyonge wasiojiweza. Tukifanya hivyo itakuwa tumeshika tawi moja kubwa miongoni mwa yale matawi ambayo Mtume wetu Muhammad hakuyawacha nyuma. Ninayo hadithi ya Mama Hafsa bintu Umar, na huyu ni mkewe kwa hakika. Bibi Hafsa anasema, lam yakun yabqa fi yadi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ma yusawi yawman au yawmayn illa qala biyadihi hakadha wa hakadha wa hakadha. Bwana Mtume alikuwa, na haya ni maneno ya mkewe, kilikuwa hakibaki kwenye mkono wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kinachotosheleza matumizi ya siku moja mbele au siku mbili mbele, isipokuwa hicho Bwana Mtume alikuwa anakigawa. Mtume alikuwa hakai na akiba wakati kuna wajirani, kuna aitamu, kuna watu muhtajini, asiwasaidie. Na kuombeni wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad tuishi hapo. Nachukua hadithi iliyomo katika Sahihu al-Bukhari. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, laisa bimu'minin man bata shab'anun wa jaruhu bijambihi ja'i'un wa huwa ya'lamu. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, si muumini kamwe, hana imani kabisa mtu ambaye atalala ameshiba, ameshiba vizuri, Wakati jirani yake pembezoni mwake ana njaa na yeye anajua. Ndo alivyoishi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayuha sada, sie tumelala mara ngapi na shibe na majirani zetu wana njaa na tunajua. Na kwa nisba ya mji huu wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Mufti, yuko mtu akikaa na mkewe hali yao ni nzuri, wanakaanga kaanga pale ndani jioni vipaja vya kuku, halafu jirani pale kuna tabu, mkewe humwambia, mume wangu, jirani zetu hawa leo ni siku ya pili takriban hakujawashwa moto ndani kwao. Na yule mume humjibu, mke wangu, usiwe na wasiwasi, Dar es Salaam hafukuzwi mtu, wataondoka wenyewe wale, kwa sababu kukaa Dar es Salaam peke yake ni digrii ya kwanza. Ukikaa Dar es Salaam tu umeshapata shahada ula. Kwa hivyo wale wataondoka wenyewe. Mabwana watukufu, hakuishi hivi mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nataka nitekeleze maagizo wa madrasa. Tafadhali mwalimu wa madrasa, kila siku wanatajwa, wanasemwa, lakini kusema kweli hali zao si nzuri, si nzuri kabisa. Na mimi naogopa kwa hakika. Katika ghazwa ya Rab, in huzimat hadhihi alfirqatu alyawm falan tu'bada min ardika hadhihi abada. Mtume alisema, ewe Mola wangu wa haki, ikiwa kitasambaratishwa kikundi hichi cha watu 313 wakauliwa leo, hautoabudiwa tena kwenye ardhi hii baada ya leo. Yani kuabudiwa Mwenyezi Mungu kutaishia leo. Kwa nini? Wale ndio walibeba Uislamu zama zile, wale ndio Waislamu wenyewe. Ina maana wakifa wale na hakuna mtume alokuja baada ya Mtume Muhammad, Uislamu ungeishia siku hiyo. Ichukue sura hii ipeleke kwenye meza kuu hapa na mabwana wakubwa walioko hapa. Maneno ni yale yale ya Mtume Muhammad. Ikiwa watapotea na kuangamia watu hawa mnaoona hapa, Uislamu unaokuja baada ya wakati huu unatisha, Uislamu wa kuogopesha kabisa. Kwa nini? Kwa sababu watoto wa sasa jili hii hawazalishwi kwenye ilmu, hawazalishwi kabisa kwenye mustawayati unaotakiwa, hawazalishwi. Kwa nini hawazalishwi? Kwa sababu ya unyonge na ufakiri walionao walimu wao. Na siku hizi kwa bahati watoto wanapata ufahamu mapema. Anaangalia mtoto hali mbaya ya mwalimu wake ilivyo, mtoto anaanza kujua huyu mwalimu huyu, ina maana na mimi nikisoma na kuja kuishi maisha kama ya huyu, kwa bora nifanye mkazo shule. Na hayo ndio mawazo toka mwanzo yametoka kwa mzee wake kwanza, na mzee kajua akisoma sana mwanawe huku dini atakuja kuwa na maisha kama ya huyu mwalimu wake. Waokoeni walimu wa madrasa ili wapate ari, wapate moyo wa kufundisha na kumtangaza na kumhami Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili Mheshimiwa Mufti limezaa athari kubwa kubwa sana, na mimi nitaitoa siri hapa, ingawa siri haitolewi. Walimu wengi hata kabla ya kufika kwenye hizo ngazi, wengi Mheshimiwa Mufti wamehamia kwenye kijikazi fulani, napunguza sauti, cha kuandika andika nazi, wanaandika andika nazi sana pamoja na mayai. Na mimi naona kwa kweli bora waziandike tu, kwa sababu hawatizamwi. Ni tamaa yangu na Mwenyezi Mungu inshallah atatubarikia. Natamani hadhara kama hii kwa ukubwa huu, tukiamua hadhara kama hii pamoja na zile amdahu sharifa za kumsifu Mtume Muhammad, Mheshimiwa Mufti, hadhara kama hii inaweza ikatoa japo kiwanja kimoja cha kujenga cha mwalimu wa madrasa. Mwalimu anaweza akachangiwa hapa hapa ikapatikana kiwanja kule Mbale. Siwezi kusema ustadhi Mheshimiwa Mufti wala Masaki, najua anokaa Masaki ni mtu wa namna gani, lakini angalau kule Mwembe Mtengu, angalau kule Mbagala Kingugi, mwalimu anaweza pata kiwanja milioni 2, milioni 3 zikachangwa akakabidhiwa Mheshimiwa Mufti, yeye akachagua, kwa sababu walimu wote wa madrasa nchini ni wanawe, ni vijana wake, ataamua apewe mwalimu gani, kulikoni kuacha hali ngumu ya walimu inaendelea. Na isi hadhira hii tushikeni tawi la ukarimu, tuwe wakarimu fi'lan wa qawla. Tukisema wakarimu tutoe kweli, ndio alivyoishi Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Aqulu ma tasma'una, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam Rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ni Sheikh Othman Khamisi, imamu msaidizi wa msikiti wa Mtoro, akituelezea ukarimu na kuwasaidia walimu wa madrasa. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Naomba tuzidishe utulivu, naomba tuzidishe utulivu. Hivi sasa ninamkaribisha mwenyeji wetu mkuu, kijana wenu mpendwa Sheikh Abbas bin Sheikh Ramadhani bin Abbas, ili aje kuitambulisha hadhara iliyopo hapa iliyopangwa na viongozi mbalimbali ambao atawaeleza. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabla ya kuendelea na chochote, kwanza hapa hapa tulikuwa tunaomba nyanyueni mikono mumuombee dua Mheshimiwa Mufti, Mwenyezi Mungu amuondoshee mazonge mazonge na hasadi hasadi na kila kitu, amjalie aliongoze jambo hili la kuongoza Waislamu kwa salama na amani, na mahasidi wakae pembeni naye kabisa. Muombeni atikursi hapa hapa, nimsaidie mzee huyu. Nani ataiongoza? Sharifi bwana, someni kursi, sio mimi. Sheikh Hamisi, muombee dua Mufti
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. الفاتحة.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم سهل لنا لما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف. والطف بنا فيما جرت به المقادير وهون علينا كل عسير إنك على كل شيء قدير. اللهم يا ميسر يسر، ويا منور نور، ويا مفرج فرج، ويا مسهل سهل. سهل أموره بجاه سيدنا محمد، يسر أموره بجاه سيدنا محمد، نور قلبه بجاه سيدنا محمد. اللهم احفظه من شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. وصلى الله على سيدنا محمد.
inshallah. Mheshimiwa Mufti, kwanza kushotoni kwako yuko naib spika wa bunge mzee wetu maarufu Musa Hassan Zungu, Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri. Ndugu yangu kipenzi changu Bwana Abdullah Ulega yuko hapo, ndugu yangu Bwana Jerry William La yuko hapo, taratibu Sheikh Alhadi Musa Salum yuko hapo, Sheikh Mahmud bin Sheikh Nuruddin yuko hapo. Lakini leo wana wa Dar es Salaam na nchi ya Tanzania hapa tuna wageni mashekhe wa mikoa ya nchi nzima ya Tanzania wako katika hadhara ya maulidi hii. Salini Mtume Muhammad. Mheshimiwa Mufti, katika kazi kubwa kabisa ni kufanya utambulisho, na tutaendelea taratibu kuwatambua waliokuwepo bila ya kumsahau mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Hamid Mas'ud Jongo, Imam msikiti wa Manyema, bila ya kumsahau Sheikh Ali Muhyiddin Al-Qadiri, mjumbe wa Baraza la Ulama, na wengine taratibu tutawatambulisha. Hivi sasa naomba kwa heshima na taadhima, kabla ya kumsimamisha shekhe ambaye atakuwa niabatan kwa mashekhe wote wa mkoa aseme lolote, na chunga adabu uliotuambia, wakikujieni wageni watajeni kwa vyeo vyao na heshima zao na mwatambue. Hata mpate dakika 10 za kuwatambua, kuchunga heshima zao. Naomba Mheshimiwa Mufti tufanye hivyo. Tunaendelea, tutawataja na safu hapa taratibu insha Allah. Naomba mashekhe wa mkoa mtasimama tu hivi kutoa salamu bila spika kwa sababu ya kuchunga muda, lakini lazima tufanye ihtiram na heshima ya kuwepo kwenu. Kwanza nianze na Sheikh Haruna Abdullah Kishabuta, tasimama tu. Sheikh wa mkoa wa Kagera, mtu mzima maskini, ngempa kiti, atatoa tu salamu. Hiyo ndio heshima aliyotufundisha Mtume. Wa alaikum salam.
Kigoma huyo. Sheikh Msafiri Nyalambaha, Sheikh wa Mbeya. Sheikh Hussein Batuza, Sheikh wa Songwe. Sheikh Taha Saleh Kilango, Sheikh wa Morogoro, mkoa wa Morogoro, na kwenda haraka haraka. Sheikh Rajab Msigwa, Sheikh wa mkoa wa Njombe. Sheikh Salah Qawasim, Sheikh wa mkoa wa Mara. Sheikh Jamaluddin Salim, Sheikh wa mkoa wa Mtwara. Sheikh Ramadhan Mwakilima, Sheikh wa mkoa wa Ruvuma. Sheikh Isa Kwesi Kidai, Sheikh wa mkoa wa Simiyu. Sheikh Ali Duch, Sheikh wa mkoa wa Tanga. Sheikh Ramid Akilimali, Sheikh wa mkoa wa Rukwa. Sheikh Alhadi Yusuf Kabaju, Sheikh wa mkoa wa Geita Madini haya. Sheikh Hassan Kabeke, mwamba huyo, Hudhud, mkoa wa Mwanza. Wa alaikum salam. Sheikh Mlewa Shaaban, mkoa wa Kilimanjaro. Sheikh Shaaban Juma Rajab, mzee wetu, mpenzi wetu, ulama, mkoa wa Arusha. Sheikh Muhammad Katiti, mkoa wa Manyara. Sheikh Hamis Abbas Mtupa, mkoa wa Pwani MC. Sheikh Mustafa Rajab Shaaban, mkoa wa Dodoma. Sheikh Isa, mkoa wa Singida. Sheikh Isa Nasr, naam. Sheikh Mashaka Nasr Kakulukulu, mkoa wa Katavi. Na mwisho Sheikh Ismail Habibu Makusanya, mkoa Shinyanga. Insha Allah ana dharura, lakini yeye alimisi. Sheikh sasa msimamishe mzungumzaji wa pili insha Allah. Twende taratibu kutaja watu waliokuwepo hapa taratibu insha Allah. Bismillah.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Kwa niaba ya mashekhe wote wa mikoa Tanzania tutamsimamisha mzee wetu huyu, ni senior ndani ya baraza, ni senior kwa mashekhe wa mikoa, Shekhe Harun bin Abdullahi Kichwabuta, shekhe wa mkoa wa Kagera. Falyatafadhal mashkura kwa kuzingatia muda mzee wetu. Karibu.